Kama unavyoona hali ya hewa inaruhusu. Cha kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha siku ya leo, ila kikubwa zaidi lazima ujivunie kwa timu nzuri. Kama unavyoona sijapoteza hata mechi moja, japokuwa mechi iliyopita dhidi ya hawa Singida mechi ilikuwa ni ngumu, mechi ilikuwa ni tough, lakini nimeonyesha uwezo wangu, nimeonyesha ukubwa wangu na nimepata pointi tatu muhimu, japokuwa nilipata goli moja, lakini ni pointi tatu muhimu. Japokuwa sasa hivi timu zimekuwa ni ngumu, timu zimekuwa zinakamia zikutana na Yanga, lakini sasa wewe ukiona Yanga ni timu kubwa. Yanga ni timu ambayo inazungumziwa kila sehemu. Yanga ni timu ambayo timu yote kutana nayo ina hamu ya yani ushindi kwake ipate draw, lakini inakuwa ni ngumu, anakaza, mwisho wa siku anaachia. Kwa yote kwa yote, leo nimejipanga kuja kuchukua pointi tatu. Azam ni timu naweza nikasema ni timu ya matajiri, lakini kuzungumzia timu ya ukubwa unazungumzia Dar es Salaam Young Africans, timu kubwa, timu kongwe, ni timu ambayo yenye wachezaji wazuri, ni timu ambayo yenye kikosi kipana. Kwa hiyo sisi haturopoki, sisi tunafanya vitu kwa vitendo. Sisi tumekuja kupambana na tumekuja kuchukua pointi tatu brother. Kama unavyojua Azam mimi kwangu ni mtoto, umeelewa? Yeye anasema kwamba ni mkubwa. Hapana, Azam si timu kubwa. Azam ni matajiri wa Chamazi kama unavyoona, wana bidhaa tofauti tofauti za hapa na pale. Lakini ukizungumzia ukubwa wa timu unazungumzia Dar es Salaam Africans, timu kubwa, timu kongwe na timu yenye views kubwa sana Tanzania. Kwa hiyo timu yote ambayo inakutana na Yanga inatamani kupata ushindi, yani ushindi wake ni draw. Lakini that's way mpaka sasa hivi ukiangalia niko juu, mona naongoza kwa pointi nyingi, na leo nakuja kuwakilisha tena kucheza na Azam, timu nzuri, timu bora, lakini bado haijafikia Yanga Africans. Yanga ni timu kongwe, ni timu kubwa, umeelewa? Kwa hiyo yote kwa yote nimekuja kusaka pointi tatu. Ushindi wowote kwangu mimi ni mzuri, lakini sio chini ya bao tatu, sio chini ya bao nne. Umeelewa? Kwa hiyo akiingia katika mfumo wa Azam basi sitaweza kumwadhibu goli tano kama kawaida yangu. Lakini kwa yote sisi mashabiki wa Yanga kawaida yetu ni vitendo, sio kuropoka. Vitendo pale uwanjani. Kwa yote kwa yote Yanga tunaipenda, Yanga ni timu kubwa. Sisi mashabiki wa Yanga kanuni yetu tuna mambo matatu. Cha kwanza, lazima ujue kusoma na kuandika. Cha pili, lazima uwe na akili timamu, na cha tatu lazima uwe Mtanzania bora, Mtanzania halisi. Brother, hii ndio Yanga tunaizungumzia.
Msimu mpaka dakika hii umeonyesha chachu, mmekuwa mkikutana na timu ambazo pengine msimu uliopita ilikuwa mnapata matokeo kiurahisi. Je, hii ni kutokana na ukuaji wa ligi ama ni ukamiaji kama ambavyo umesema hapo awali?
That's why kama nilivyozungumza awali, unajua sisi tulianza na mfumo wa kushinda goli tano. Kivipi? Timu yote ambayo inaingia katika mfumo sisi tunashinda goli nyingi kwa sababu ligi inabadilika badilika. Unaweza ukashangaa mtu alianza vibaya afu baadaye akaja akashinda shinda akakupita kwa magoli. Kwa hiyo sisi timu yote ambayo inajichanganya inaingia katika mfumo, basi sisi goli tano kushinda ni kawaida. Na ndio maana sasa hivi timu yote inakutana na Yanga inakamia. Yaani ushindi kwake yani mkubwa ni draw. Hasa na sisi ujinga wote hutaki kwa sababu tumechoka maneno maneno, oh, sijui tunabebwa, oh, sijui marefa anafanya hivi. Hapana. Hii ni Yanga, Yanga inakamiwa, Yanga ni timu kubwa, Yanga ina maadui kila sehemu brother. Kwa hiyo sisi tumekuja kupambana, sisi tumekuja kutafuta pointi tatu muhimu. Hatujalishi tumeshinda magoli mangapi, goli moja, mbili, lakini kama nilivyozungumza awali, timu yote itojichanganya ikiingia katika mfumo, goli tano kwenda mbele zinamuhusu. Lakini sasa sisi tunafanya vitendo, sisi haturopoki ropoki tu kama watoto wadogo. Umeelewa? Kwa hiyo yote kwa yote hali ya hewa inaruhusu, na unavyoona umati wa watu umekuja na wengine bado wanazidi kusogea, wamekuja kuisupport timu yao Dar es Salaam Young Africans, the big team, timu ya Afrika, timu ya Tanzania, timu ambayo inawakilisha wachezaji wengi wanaotokea kwenye timu ya taifa. Brother, hii ndio Yanga International.
Msimu uliopita mlichukua ubingwa kwa alama nyingi sana tofauti na wapinzani wenu, maana yake mliwapita pointi nyingi sana. Msimu huu nahisi mtawapita wapinzani wenu kwa alama ngapi?
Kama ninavyozungumza mpinzani wangu mwenza, yani ukiangalia kama alipata ushindi jana dakika 90, dakika ya 97, japokuwa mpira ulikuwa ushaisha, lakini kwa sababu refa naye ni binadamu, na hii tukisema mpira una matokeo matatu: kushinda, kufungwa ama draw. Lakini yeye alipambana mpaka dakika ya mwisho na alibahatika kupata pointi tatu, nampongeza. Lakini sasa wewe unajua Ni football ya sasa hivi ya NBC kwamba kila mmoja anahitaji kupambana. Kiukweli ligi yetu imekuwa ligi ya wanasema ligi ya sita sasa hivi Kiafrika. Kwa hiyo kama ligi ya Kiafrika ni ligi ya sita, kwamba ni watu wanahitaji kupambana. Timu yote inakutana na Yanga, hususan Yanga, timu kubwa, timu ya Tanzania, wanakuwa wanacheza kwa kujitoa. Cha kwanza, kuna baadhi ya wachezaji wanahitaji wacheze, wapambane, waonekane, wasajiliwe, umeelewa? Na cha pili, wanahitaji kutengeneza heshima, kwa sababu timu nyingi sasa hivi ndogo ndogo zinapenda kutamkamia timu kubwa kama hii timu ya Tanzania, timu la Tanzania Young Africans. Kwa hiyo timu nyingi zikikutana na Yanga kama nilivyokuambia that's way kwamba wanahitaji at least wapate draw, at least ni kwa ushindi. Lakini yote kwa yote sisi tuna kikosi kipana, tunaingia na mifumo tofauti tofauti. Tukiona umekaza huku basi sisi tunaingiza katika mfumo huu. Kwa hiyo kama unavyoona timu yetu sisi mpaka fullback anashinda. Leo hii ukiuliza fullback wetu wa Yanga Ibrahim Bacca na magoli mawili NBC. Umeelewa? Pacome ndo kama unavyoona alitushindia mechi dhidi ya kinaniliu ya Singida. Kwa yote kwa yote nikisema kwamba msimu ulioisha kwamba nilimpita mpinzani wangu kwa goli kadhaa, sawa, ni matokeo yaliyopita, lakini msimu huu mimi akili yangu sasa hivi ina focus sana katika naniliu katika kimataifa. Umeelewa? Hii ligi ya NBC kwamba leo na nakamisha tu ratiba. Kama unavyoona mimi sasa hivi niko kileleni na leo nimekuja kuchukua pointi 3 muhimu. Kwa hiyo ushindi wote nitopata kama ni goli 3, goli 4, goli 1, goli 2, kwangu pia itakuwa ni furaha. Lakini kikubwa nimekuja kusaka pointi 3 brother. Hii ndio Yanga naizungumzia. Sisi haturopoki. Sisi watu wa maneno. Sisi tunafanya vitendo.